Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ameingia katika banda hili moja kwa moja FarmBase kwa ajili ya kuweza kujipatia elimu ndogo tu katika banda hili. Tukiwa mubashara kutokea Swahili TV. Tunamwona Waziri Mkuu mstaafu akiwa na mkurugenzi wa FarmBase wakiwa wanapata maelezo machache ndani ya banda hili. Tukiwa mubashara moja kwa moja kupitia Swahili TV tunamwona na mkuu wa mkoa wa Morogoro naye yupo hapa. Na mpenzi mtazamaji, kama tunavyoona ana saini hapa kidogo kwa ajili ya maelezo machache machache. Tuko live. Uje hivi. Na mpenzi mtazamaji. Na mpenzi mtazamaji, kama tunavyoona watu wameweza kufurika katika banda hili ambapo
94 kama retailers, na baada hapo kila mwaka tulikuwa tunajiongeza ongeza mpaka ilipofika 99 tukaanzisha kitengo cha kilimo na tukaanza kuzalisha dawa hapa hapa nchini. Kwa hiyo hizi hapa sumu kama Raticide, Hair Powder, Ecotix, hizi zote tunazalisha hapa nchini katika kiwanda chetu kilichoko Nelson Mandela Road. Na tulianza moja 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 moja, kila siku tukawa tunaongeza wigo. Bromadiolone inaua kwa kukausha pale, na ilifanywa trial zake hapa Rodent Control Center. Kulikuwa na mtaalamu mmoja pale anaitwa Mwanjabe kutoka Mbeya, ndio alifanyia trial.
Akaona inafanya vizuri.
Hii inafanya vizuri sana, inafanya vizuri sana. Hizi iko ya kuogea drop on, drop on ya kuweka mgongoni kwa wakati wa mvua ni nzuri sana kwa sababu ni rain fast. Paradex ni maarufu sana kwa kuogesha mifugo
Na sasa imeenea karibu kila kona.
kila kona, na sisi ni wa kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati kuanza kuzalisha dawa aina hiyo Tanzania. Tunajivunia sana, na kila siku tunaboresha, tunaongeza hatua kwa hatua.
Kwa hatua kwa hatua.
Mpaka sasa tuna dawa ambazo tunazalisha kiwandani kwetu zaidi ya aina 15.
Mradi nidhamu tu basi.
7 kati ya hizo ni za kuogesha mifugo peke yake, alafu nyingine ndio insecticides zingine pamoja na disinfectants.
Maana ni eneo moja bado lina changamoto kubwa
Lengo letu ni kuongeza wigo wetu, na maana hiyo ndio maana sasa sisi tunajenga kiwanda kikubwa zaidi ili tuondokane na hii kuagiza madawa mengi, nyingi zitoke hapa hapa nchini.
kabisa.
Tutaokoa fedha za kigeni, lakini vile vile sisi tutauza nje ya nchi. Sasa hivi tumeshapata masoko nchi za nje zikiwemo nchi za Middle East. Kwa hiyo tutaingiza pia pesa, ndio.
Na mpaka Middle East. Okay.
Ndio. Kwa hiyo tutaingiza pia pesa za kigeni sasa, ndio tunachotarajia. Pia hizi ni dawa ambazo tunazotengeneza katika kiwanda chetu.
Kwenye kundi la kuku.
Kiwanda chetu cha pili ambacho ni GMP. Hizi dawa zote tunazoona hapa almost tunazalisha hapa hapa katika kiwanda chetu cha kilichoko Buguruni, ambapo pia na tunajenga kingine zaidi kikubwa zaidi ambacho kitazalisha mpaka injectables eneo hilo hilo.
Eneo hilo hilo.
Kile cha insecticide na hamia Kigamboni, lakini hiki tunajenga pale pale kikubwa cha ghorofa 5.
Okay.
Kiko katika hatua za mwisho za kumalizia.
na mpenzi mtazamaji,
Nyingine kama hizi tunaagiza butter churner na milk separator na tools mbalimbali, injectables hizi tunaagiza. Hizi pia tunatengeneza wenyewe tu hapa katika kiwanda chetu.
mpenzi mtazamaji, kama unavyoona eneo shida limebana kidogo.
Naomba kwa hisani yako na kwa heshima na taadhima nikukabidhi zawadi ndogo tu ya kumbukumbu.
Kazawadi kadogo tu.
Kadogo tu. Tafadhali ongeze ile. Kwanza nikukabidhi hii. Kitabu hii ina warranty miaka 5. Miaka 5, warranty yake miaka Inaweza kukaa zaidi ya miaka 10.
Itakaa miaka 20.
Itakaa sana. Na spare parts zake zipo. Kwa hiyo ikiharibika hii mzee, usiitupe.
Kuagiza watoto watakaobaki imekaa miaka 20.
Spare zipo. Nilimkuta nayo sister moja kakaa nayo miaka 17.
Okay.
Ala.
Nikamwambia hii msi na humu mna vitu vidogo vidogo vya kusoma na kikombe hichi cha kunywa maji shambani.
Ala. Shilingi ngapi ile matatu?
Na huko ile seti mbili.
Leta dawa fanya hapo.
Bwana, chukua nzima hiyo outer. Mbili. Weka kwenye mfuko haraka haraka.
100,000? Karibu 200,000. Hii zina nani hizi?
Zina bei tofauti tofauti mzee.
Zina?
Zina bei tofauti tofauti. Wewe ukija tutakupa discount.
Sawa, haina shida.
Kumbuka unaongea.
Anasema hii begi, hii begi.
Hii begi.
Anasema hivi kwa mshamkabidhi.
Hivi vya mheshimiwa. Naomba nikukabidhi.
Tulikuwa tujakabidhiana sasa.
Ndio hiyo nilikuwa nasema.
Hujakabidhi na mimi nimkabidhi. Haya.
Haya.
Kwa paparazi wengine mmekaa pembeni.
Hizi ziende.
Mpenzi mtazamaji, tunaona mkuu wa mkoa yuko ndani moja kwa moja huku ambapo anapata maelezo madogo kwenye banda la Fanbase, tukiwa na mkurugenzi wa Fanbase akiwepo humo ndani naye akiwa anatoa maelezo machache kabisa ambapo lengo ni kuweza kujifunza machache tu ndani ya maonyesho haya. Mkurugenzi wa Fanbase anatoa elimu na kuhusu na kuna zawadi ambazo anazikabidhi kwa waziri mkuu mstaafu, ambapo vitu vingi na mambo mengi yanapatikana kupitia duka la Fanbase na bado zawadi zinaendelea kutoka kwa mkuu wa mkoa naye wa Tanga ameweza kukabidhiwa pia, na mkuu wa mkoa wa Morogoro naye pia ameweza kukabidhiwa. Mimi niseme tu hatuna la ziada baada ya hapa, tuseme tumpe ruksa ili aweze kwenda na baadaye tutazungumza na Abdalla. Njoo, njoo basi, acha. Acha. Usiende, usiingie, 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 usiingie.
Tutaonana bwana.
Usiingie, usiingie. Usiingie, usiende huko. Geuka kwa njoo huko. Hivi, hivi. Piga tu magari. Na mpenzi mtazamaji, kama tuliweza kushuhudia kiufupi tu, na hapa mkurugenzi wa Fanbase akiwa anawaaga na wakiwa wanaondoka. Baada ya hapo tutapata kauli yake ndogo tu yeye kama mkurugenzi wa Fanbase atakachotuambia kuhusiana na ugeni huu uliokuja na kikubwa ni kipi ambacho kimejia kwenye ugeni huu. Unaipata moja kwa moja kupitia Swahili TV. Mimi ni Ahmed Kombo kupitia Swahili TV pamoja na Ade Link TV. Ugeni unaondoka kama tunavyoweza kuona, unaenda katika banda jingine, na hapa sisi tuna machache. Mkurugenzi, habari yako? Sasa hongera sana kwa kumpokea mgeni ambaye amekuja kutufungia maonyesho haya ya nane nane. Labda neno lako kama mkurugenzi wa Fanbase baada ya kufika kiongozi huyu katika eneo lako, labda una lipi la kuongea juu ya hili?
Kwanza tunashukuru sana, maonyesho ya kila mwaka yanazidi kuwa mazuri. Watu wanazidi kuelewa kuhusiana na mambo ya kilimo. Kilimo kila siku kinazidi kuimarika. Serikali inatia nguvu sana katika kilimo, kama unavyoona bajeti ya kilimo, mama ameongeza bajeti kuliko kihistoria, na ruzuku ya mbolea, ruzuku ya mambo mbalimbali, dawa za kuogeshea, pamoja na miradi hii iliyobuniwa ya BBT imesaidia sana katika kuboresha kilimo. Watu wengi wamepata kujiajiri katika kilimo. Zamani hakukuwa na motisha za kuwafanya watu wajiajiri katika kilimo, lakini sasa hivi watu wamefanyiwa motisha ya kuweza kujiajiri katika kilimo. Na hii inasaidia sana watu kuto kutegemea ajira za serikali peke yake, hazitoshelezi. Watu wengi wamesoma lakini wanashindwa kujiendeleza. Sasa kile chanzo hakikuwepo hapo kabla, lakini sasa hivi chanzo kipo.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Sasa mkakati wa Fanbase ni upi sasa kwa kipindi hichi?
Mkakati wa Farmbase sisi tunakwenda sambamba. Kadiri mambo kule yanavyosogezwa na sisi tunawasogezea ya kwetu. Yaani kila siku sisi tunazidi kusogeza bidhaa karibu zaidi na wakulima na tunaongeza wigo wa bidhaa zetu na ubora wa bidhaa zetu. Kwa hiyo kila siku tuko nao karibu. Pembejeo, matrekta, mapawatila, dawa za kuogeshea mifugo, dawa za kuulia wadudu mashambani. Kila siku tunaongeza wigo na tunajitahidi kupunguza bei zisiwe, kudhibiti bei zisiwe ghali.
Basi mpenzi mtazamaji wa Swahili TV, ukiwa unatupata moja kwa moja live, na hapa tuko tunazungumza na mkurugenzi wa Fanbase, na hapa ndo dukani kwenyewe ambapo kuna bidhaa tofauti tofauti ambazo zipo katika banda hili la Fanbase. Kama tunavyoona tumeweza kuja kutembelewa na kiongozi ndani ya maonyesho haya moja kwa moja, na tumeweza kujionea bidhaa ambazo zipo na watu wanavyomiminika katika eneo hili. Mimi niseme kwamba kwangu sina la ziada, kikubwa niseme usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Swahili TV pamoja na Adelink TV. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo, mpiga picha wangu anaitwa Bwana Abdallah Matatola. Niseme asante na kwaheri.